Yes. Naitwa GLANT BOY. Bana, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Glant TV kwa ajili ya kufata matukio mbalimbali ambayo yanayotuzunguka kwenye jamii. Bana, unajua ligi yetu ilianza kama utani. Ligi yetu ilianza kama utani. Ilianza kwenye nafasi chini sana huko, ambao kwenye nafasi za 50, nafasi 60, nafasi 20, nafasi 10. Leo hii ligi yetu ya Tanzania ipo kwenye nafasi tano bora. Maana yake unavyozungumzia ligi bora barani Afrika utaizungumzia na Tanzania pia. E bana, unajua miaka kadhaa ambayo imepita na miaka tuliokuwa nayo, baadhi ya vilabu vimeweka gumzo sana, hususani kama vilabu vya Simba na Yanga. Nadhani baadhi ya watu tunafahamu fika kuwa ligi yetu ni ligi ambayo imekuwa yenye tasta kali. Miaka kadhaa kuanzia 2016, 17 mpaka unakuja 2020, Simba Sports Club ni timu ambayo ilishika nafasi nzuri sana ambazo kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa na nafasi nzuri sana, lakini baada ya miaka kadhaa, kwenye miaka miwili iliyopita 2022 kuja 23 na 23 kwenda 24, tunazungumzia Yanga Young Africans ni timu ambayo iliweka gumzo sana kimataifa kiafrika, kwa sababu Yanga Young Africans waliweza kuvunja timu nzima baada ndani ya kwenye miaka kadhaa iliyopita walivunja timu nzima na walijenga timu upya. Baada ya hapo timu ilikuwa na matokeo mazuri sana na iliweza kushika nafasi nzuri. Pia iliweza kushiriki kwenye michuano ya shirikisho ikaweza kuingia mpaka kwenye fainali. Gumzo kubwa kwa sasa, Yanga Young Africans iliweza kuingia robo, hata Simba vile vile waliweza kuingia robo, lakini Yanga wameweka gumzo kubwa sana kwa sababu baada ya kuingia robo walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuingia nusu fainali hadi fainali, ila ni mambo ya kanuni ambayo yameingiliana. Leo hii baada ya Yanga kumaliza mchezo wa klabu bingwa kuishia robo fainali South Africa, baadhi ya timu ziliweza kumulika tochi zao kutamani kucheza yani, au kutamani kuwa kama Yanga Young Africans, hususan baadhi ya wachezaji ambao wa Mamelodi Sundowns wamezungumzia mambo mengi sana kuhusu klabu ya Yanga Young Africans au wanatamani leo hii baadhi ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns walizungumzia kuwa kwamba wakiweza kupata nafasi kuchezea kwenye ligi ya Tanzania basi wako radhi kuingia kwenye timu ya Yanga Young Africans. Na vilabu wakadhalika kwamba vinatamani kufanya kuwa kama Yanga Young Africans. Watu wanaizungumzia level ya Yanga ilipofikia kwamba yaweza kuwa siku Yanga ikafika kwenye level fulani ambayo iko high sana na inawezekana ikafika sehemu ambayo nzuri zaidi. Leo hii utaangalia sajili kubwa ambazo zinafanyika, hususan Yanga wamemtambulisha Chama Clatous ambao ni siku mbili zilizopita. Hebu vuta picha. Zamani zilikuwa ni tetesi ambao Yanga anamtaka Chama, Yanga anamtaka Chama, lakini sasa hivi wameamua kukamilisha kwamba sio tetesi tena, kwamba ni usajili ambao umefanya. Yanga ukiachana na michuano ya kimataifa, Yanga imeweza kufanya vizuri kwenye michuano ambayo ya ndani, hususan ligi kuu, tunakuja kwenye FA na kadhalika. Yanga wameweza kuvunja rekodi kuchukua mara nyingi kombe la. Tunakuja kwenye usajili. Usajili huu Engineer Hersi akizungumzia na kuambia kwamba yeye yupo tayari kufanya maboresho madogo madogo ya klabu yake ya Yanga Young Africans. Lengo ni kufika sehemu ambayo wanapahitaji Yanga Young Africans. Pili, anafanya usajili ambao ukifika unafanya kazi, si kwamba afanye sajili ambazo za kusubiria. Hususan kama umeona watu wengi tunamjua Chama. Chama Clatous maana yake ni mtu ambaye hawezi kusema kwamba labda eti asubirie. No, ni mchezaji ambaye yeye akiingia ameingia.
Kuna tetesi kubwa sana ambazo za baadhi ya mastaa ambazo tunasikia kwamba Young Africans wanaweza wameshanasa saini zao, hususan kama Dube